Kama tulivyoahidi kuwa tutakuwa tukikusogezea wasanii ama msanii mmoja mmoja ambaye upande wa YouTube anakuwa na viewers wengi sana kuliko wasanii wengine, na hao wasanii tutawakutajia mpaka waje kufika top 5. Na leo hii tupo na Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz nyimbo zake ambazo zimefanya vizuri ama zimekuwa na viewers wengi upande wa YouTube, nyimbo tano. Ni ya kwanza ama namba 5 ni Sikomi. Hii nyimbo ina miaka 3 mpaka sasa na ina viewers milioni 48, na hii nyimbo yuko Diamond Platnumz peke yake, hajamshirikisha msanii mwingine. Kama wewe uko nafikiri Diamond Platnumz ili afanye vizuri upande wa YouTube anahitaji kumshirikisha msanii kutoka nje, basi ameprove hiyo ni wrong. Namba 4 ni Marry Me aliyomshirikisha Ne-Yo, na hii nyimbo ina viewers milioni 48 tena kama Sikomi, na hii nyimbo ina miaka 4 mpaka sasa. Na kama tuikumbuka jinsi Diamond Platnumz alivyokutana na Ne-Yo na kuja kufika hapa, tunaona kabisa ni kitu ambacho kinastahili kufika viewers kama hawa milioni 48. Na namba 3 ni African Beauty ambayo amemshirikisha Omarion na viewers milioni 57, na mpaka sasa ina miaka 2. Yes, ina miaka 2. Na nyimbo namba 2 ni Diamond Platnumz aliyomshirikisha Mr Flavour, nyimbo inafahamika kwa jina la Nana, na hii nyimbo ina viewers milioni 70 na ina miaka 5 mpaka sasa. Kama unavyofahamu, hii nyimbo ya Nana ni nyimbo ambayo ilienda viral sana na kufika hapa milioni 70 ni inastahili sana ama inastahili kabisa. Na nyimbo namba 1 ni nyimbo ya Diamond Platnumz aliyomshirikisha Fally Ipupa, ina viewers milioni 82, na hii nyimbo ina mwaka mmoja mpaka sasa. Kwa hiyo kama unavyoona Diamond Platnumz ni mtu ambaye ana improve kila siku, na ukija kuangalia hapa kwa jinsi siku zinavyozidi kwenda mbele na ndivyo wanavyozidi kupanda viewers, yani viewers wanakuwa wengi kwa muda mfupi. Kama hii ina viewers 82 milioni na ina mwaka mmoja. Na nyimbo nyingine ambayo ipo kwenye YouTube channel ya Diamond Platnumz na ina viewers kuliko nyimbo zingine, lakini si ya Diamond Platnumz, ni ile Yope. Nadhani uko unajiuliza Yope iko wapi? Yope pia ndio hivyo, ina viewers milioni 139 na ina mwaka mmoja, lakini hii nyimbo ni ya Innoss'B, ndio maana kwenye top 5 yetu hatujaweza kuitaja hapo. Na mtu mwingine anaweza kujiuliza vipi kuhusu nyimbo zingine kama Jeje na zingine. Na Jeje mpaka sasa ina viewers ya 43 milioni na ina mwaka mmoja. Na kuna nyimbo nyingine ambayo alimshirikisha Davido ina milioni 43 nayo mpaka sasa, na ile nyimbo ina miaka 7. Yes, na miaka 7. Na nyimbo nyingine ni ya Wa. Hii Wa ina light, kama tungeipa muda kidogo kama mwezi mmoja, nadhani nayo ingeingia kwenye top 5 hapo juu, maana hii nyimbo mpaka sasa ina viewers milioni 40 na ina miezi 2. Kwa hiyo hii nyimbo ina miezi 2, na ukiangalia hizo nyimbo ambazo zipo kwenye top 5, kuna nyimbo ambazo zina viewers 48 hapo zina miaka 3. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba hii nyimbo tungeipa muda kidogo tu kama mwezi mmoja, basi nayo ingeingia kwenye top 5. Lakini pia nimeona niende mbali zaidi nikusogezee nyimbo ya kwanza kabisa Diamond Platnumz kuiachia, na nyimbo ambayo ilimtambulisha kwenye game, nyimbo inafahamika kama Nenda Kamwambie. Wengi tulimfahamia Diamond kupitia hiyo nyimbo, na ungekuwa na shauku kujiuliza ina viewers wangapi mpaka sasa. Hii nyimbo ina viewers milioni 6.9 ama inaelekea milioni 7. Kwa hiyo unakuja kugundua Diamond Platnumz ni mtu ambaye amepiga hatua kubwa sana kutoka milioni 6.9.
Mpaka kuja kufikia milioni 82. Ni mtu ambaye amepiga hatua kubwa sana, na hii nyimbo ina miaka 7. Hii ni Friday News.